Naam, mtazamaji, hivi ulishawahi kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi alafu mwisho wa siku ukajikuta kama yani hautaki kuachika hivi, ikitokea ambayo upo naye anataka kukutema au muda mwingine mshatemana kabisa, lakini bado unamfuatilia? Ishawahi kutokea hiyo bana? Kama haijawahi kutokea, basi mimi naiona kwa Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Harmonize ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, Kajala ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie, lakini vile vile social media celebrity. Ya bana, hawa wawili wamewahi kuingia kwenye mahusiano takriban mara mbili. Mara ya kwanza Kajala aliingia na Harmonize wakaachana, Kajala akakausha akaendelea na maisha yake, Harmonize akamfuatilia tena, wakaja akatemana tena mara ya pili, na hivi sasa mara baada ya kuwa ametemana, Harmonize bado ameendelea kumzungumzia Kajala kwenye mitandao ya kijamii. Of course wote wawili wanazungumziana, lakini hivi sasa nimekuja kuona Kajala ameamua kumlipua moja kwa moja Harmonize na kusema kwamba imefika time basi inabidi akaushe aendelee na maisha yake, kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, inabidi aendelee na maisha yake, na yeye ni mtoto wa kiume, inabidi aendelee na maisha yake. Na mwisho wa siku anashangaa kuona kwamba Harmonize kila siku anakuwa anamzungumzia kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao yake ya kijamii, wakati walishaachana, na anahisi kwamba inawezekana alikuwa akideti na mwanaume ambaye ni kichaa, lakini yeye hakujua. Anaona kwamba ye haimbi mziki, lakini bado Harmonize anamfuatilia. Anashangaa kwamba angalau angekuwa ni msanii ambaye labda anaimba, basi angesema labda anatafuta kiki kupitia kwake, lakini mwisho wa siku ni kwamba wanafanya kazi mbili tofauti. Amekuja akaamua kujibu na kusema kwamba, na nukuu maneno yake hapa ambayo Kajala amesema akiwa anazungumza na waandishi wa habari kuhusiana mara baada ya kuwa ameulizwa kuhusiana na skendo ambazo Harmonize anakuwa anazizusha kwake kila siku. Kajala anasema kwamba badala utafute kiki na wanamuziki wenzio, unatafuta kiki na mimi ambaye hata siimbi, sijawahi kutoa hata amapiano. Kuna muda unaweza ukawa una date na vichaa alafu hujui. Bora udeti na mtu ambaye kweli unajua huyu ni kichaa anaokota makopo. Yani aachane na mimi. Unaona? Yani achane na mimi bro, achana na mimi, kila mtu ameshaendelea na maisha yake. Hiyo ni message ya Kajala kwenda kwa Harmonize akimtaka basi hawezi kumove of course na maisha yake. Anajua kwamba walishawahi kuwa pamoja, lakini kwa sasa hawako pamoja. Kwa hiyo kama hawapo pamoja, it's better for everybody to continue na mitikasi yake, alafu mambo mengine yakabaki fresh kuliko kila siku kuzungumziana kwenye vyombo vya habari, mara huyu hivi mara huyu vile, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine linakuwa halisaidii kwa namna yoyote ile. Na nikwambie tu kwamba Harmonize imefika time hadi ametoa wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Dear Ex, ambapo mle ndani amemzungumzia sana Kajala. Amezungumzia sana mambo ambayo alimfanyia Kajala, lakini mwisho wa siku mwamba akaja katemwa. Unaona Sasa inaonekana kama hataki kuachika huyu Kajala, ashakubali kumwacha, lakini jamaa kama bado anamng'ang'ania hivi. Hiyo ndo maana yake kisaikolojia ni kwamba kama unamzungumzia mtu sana, maana yake ni kwamba unamfuatilia, na kama unamfuatilia mtu sana, maana yake kuna mawili, either una chuki naye sana au bado unampenda. Lakini kwenye mapenzi kama unamfuatilia mtu sana, hujue bado unamkubali, unampenda. Kama inawezekana nyenyua begi, rudi kwake. Ipo hivyo. Lakini kama mshaachana salama, sidhani kama kuna haja ya kufuatiliana sana, wewe ukafanya hivi ukafanya vile, alafu mwisho wa siku inakuwa hailipi. Ripoti zote za kuhusiana na burudani utakuwa unazipata kupitia hapa hapa Umela Media. Cha msingi endelea kuwa karibu, alafu mambo yote yatakuwa poa zaidi.